Zakatul fitri mtu mmoja anatoa kiasi gani? Kiwango cha utoaji wa zakatul fitri.
Ni takriban kilo 2.5, kilo 3 kasoro robo. Mara nyingi mimi naona mtu atoe 3 itakuwa ni zaidi nzuri, lakini kilo 2.5 ni sawa.
Na hizo kilo 2.5 ina maana kwamba kwa wale ambao mfano watoto unawatolea, familia yako, kila mmoja unamtolea kila kichwa unatolea kilo 2.5.
Naam. Naam, naam. Naam. Kama unayo, kama huna, mfano watu wako wewe na familia yako wote mtakuwa kama kilo 20, na wewe huna ile isipokuwa kilo 15, toa ile ile. Huna uwezo naye, basi Allah hawezi atakusamehe tu jalla jalaluhu. Na tuna kaida ya msingi katika sharia, Sheikh Mrisho, Allah hawezi kumkalifisha mja wake kitu ambaye hana uwezo naye. Sharti tu usiku ya sikukuu ambaye kuamkia kesho, siku ya Eid kesho, usiku huu na mchana siku ya Eid, chakula wewe unakula madamu unayo, ili imezidi lazima utoe. Kama itatosha katika idadi ya watu kama sheria imesema sawa, huna toa ile ile tayari wewe zakatul fitri yako kwako Mungu hakudai tena.
Naam.
Sio, umeelewa vizuri? Naam.
Na muda wa kutoa ni muda gani?
Sahaba wanasema katika Bukhari walikuwa wanatoa kabla ya Eid siku 2. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam mwenyewe yeye alikuwa anatoa siku ya Eid yenyewe baada ya kusali salat al-fajr, kabla hawajasali Eid alikuwa Mtume anatoa.
Idi.
Lakini si watu wanaishi katika mji, watu kwa mashughuli, watu wametoka katika tahajjud, qiyamul layl, watu wengine na kazi. Mimi naona ni kutoa kabla siku 2 3 haina shida, kama sahaba walikuwa wanatoa.
Naam.
Naam.
Na kuna watu ambao wanapewa pengine zawadi ya mchele ama zawadi ya nini ya chakula, au wengine wanapewa zaka. Je, anaruhusiwa kutoa ile ama lazima atafute kwa nguvu zake ye mwenyewe?
Alhamdulillah, Sheikh Mrisho, mala mimi nishakupa zaka yangu, zakatul fitri, chakula, au nimekupa zaka yangu hela, bala mimi nakukabidhia wewe, sio yangu tena, yako umiliki wewe, bala wewe umiliki wewe, sawa, toa zakatul fitri. Maana yake ushamiliki wewe, umeshatoka katika huyu mtu ametoa, sio yake tena, yako.
Naam.
Itakuwa katika mali yako sasa, hamna haja kutafuta nyingine, hii hii unatoa.
Naam, asante.
Naam.
Anauliza, je, zakatul fitri inafaa kupelekwa kwa imamu akapewa imamu pengine awatafute tu maskini?
Haina shida kama imamu mwaminifu tu cha dini na anajua yeye imamu watu wanazunguka maskini, anajua watu wengine hali yao dhaifu, hamna shida. Lakini imamu maadamu amekabidhiwa yeye hii amana, anatakiwa haraka kabla saa al-Eid atoe. Sio maana anaweka msikiti anajaza, baada ya Eid anatoa, sio sahihi. Lakini kama mtu amshamkabidhia imamu mapema zakat fitri yake na imamu yeye kafanya uzembe, huyu ametoa hana dhambi, zakat fitri yake ishatimiza yeye, tupata dhambi huyu ambaye anachelewesha. Lakini maamuma, kama unajua imamu kawaida anachelewesha kila siku, sio mwaminifu, asibe mtu zakat fitri. Zakat fitri yako toa wewe mwenyewe bora.
Hii ni TV Imaan Tanzania. Elimu bila mipaka.